Tunasema ni asante kwa wimbo huo. Tunaomba ee Mwenyezi Mungu utembee na sisi. Tunakuhitaji sasa hivi na hata siku zote. Tusamehe makosa yetu, tuongoze, muongoze mwalimu ambaye atakuja kuendelea kufunza. Ni ombi letu katika Kristo Yesu aliye Bwana mwombezi wetu.
Nawasalimu hamjambo. Hamjambo tena. Kuna walimu wa watoto wako wapi? Walimu wa watoto ama hawapo? Ingekuwa vizuri kama watoto wangeondoka na walimu wao ili to minimize movements na kelele ya watoto. Nimeona walimu wako hapa. Kwa hivyo watoto waweze kuondoka nje pamoja na walimu wao, waweze kuharakisha. Tuharakishe, tuharakishe watoto tuweze kuondoka. Haya.
Sawa sawa, tuombe ili tuendelee. Baba, tunakushukuru sana kwa wema na kwa fadhili zako. Tunaomba utusamehe kwa yote tuliyoenenda kinyume na mapenzi yako. Tunaomba uwe pamoja nasi tunapoendelea na kipindi ya Bible study, na ni kupitia jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Tutaendelea kujifunza somo la 144,000 ama somo la sealing message na 144,000. Tulikuwa tumeeleza kuhusu jinsi ambavyo mtu anapokea seal. So ningependa tuangalie hiyo sehemu ya the 144,000 were sealed. So tunapata ya kwamba verse 4 inasema ya kwamba na wale ambao walipokea muhuri walikuwa ni watu 144,000 only. Yaani kuanzia 1848 Hadi wakati ambapo mlango wa rehema utafungwa, ni watu 144,000 watapokea muhuri peke yake. That one should be clear. Alafu baada ya hapo tunaona ya kwamba Biblia inaendelea kusema ya kwamba kutoka kila kabila watu 12,000, 12,000 walikuwa wanatiwa muhuri. Kutoka kabila la Juda watu 12,000, kabila la Joseph kwa watu 12,000. So swali ni mbona makabila ya watoto wa Yakobo yametumika? Mbona inasema 12,000 from the house, from the tribe of Judah? Mbona? Ehe. Yes, Helen kutoka Ziwa. Ehe. Ni these are character names. Liz, tuambie ni hivyo? Sawa sawa. Naona mzee ako na jambo hapa pia.
Nauliza, wakati hiyo kabila kila nyumba walitoka 12,000, kuna Waafrika ilikuwa huko ndani?
Yes. Ehe. Mzee ameuliza na Waafrika walikuwa hapo ndani? Hiyo ni swali ya nani? Ya mzee. Sasa mzee, najua hii dunia iko na makabila mingi. Sasa ni makabila ya Israeli peke yake ndio yaliwekwa wapi? Kwenye Ufunuo 7. Si hizi makabila zingine, hakuna Wanandi, hakuna Maragoli.
Tulikuwa wapi?
Eh?
Sisi watu weusi tulikuwa wapi?
Mzee amesema sisi tulikuwa wapi? Kwa kweli mzee, mimi sijui. Sijui nini. Si ni vizuri niseme sijui juu hiyo sina jibu ya hiyo. Lakini ninachojua ni kwamba ni makabila ya Israeli ndio yalitumika, na kuna sababu. Kabla hatujaeleza sababu, ni kabila gani haikuwepo hapo? Mbona kabila la Dan halikuwepo? Yes, Edwin. Walikuwa foremost kwa apostasy. Ehe. Mwingine? Ndugu Jabuya alikuwa akona tabia ya kufitini watu. Jabuya, tufungulie hapo Genesis 49 tuone tabia ya kabila la Dan ilikuwa ni gani, ama tabia ya Dan mwenyewe. 49. Ehe. 16 and 17. Inasema Dan shall judge his people as one of the tribes of Israel. Dan shall be a serpent by the way, an adder in the path, that biteth the horse heels, so that his rider shall fall backward. So tunaambiwa kwamba Dan alikuwa amepewa kipawa ya utambuzi na ya kuwa hakimu mzuri. Alikuwa ni mtu ambaye alikuwa amepewa kipawa ya kuweza kujaji mambo, yaani huyu ndiye angefaa kuwa jaji wa Israel. Lakini ukichunguza historia ya kabila la Dan, Walikuwa mbele sana kwa mambo na uasi. Hata wakati Israeli ilipasuka, Dan ilikuwa among the 10 tribes, na ibada ilikuwa ikifanywa kwenye milima ya Dan. Ukisoma vizuri historia ya uasi wa Israeli, kina Jeroboam walienda kujenga madhabahu kwenye milima ya Dan, na huko ndo ibada ya sanamu ikaendelea zaidi. Lakini pia kwenye kitabu cha Haskell, The Seer at Patmos, kuna sehemu inasema ya kwamba yani huyu Dan, kuna sehemu inasema hizi majina, these are character names and those who develop the character will be classed under the tribe bearing a name indicating that character. Hii ni page, unasoma tu page 158 hadi page 131 huko 136, 36, 128 hadi 136. So kuna sehemu ikizungumzia Dan inasema, in other words, kwanza inasema ya kwamba God purposed that Dan should judge Israel righteously. Keen observation and quick discernment are necessary for a judge. These gifts were given to Dan, but instead of using them aright, he was a serpent by the way, an adder in the path that biteth the horse heels, so that his rider biteth the horse heels, so that his rider shall fall backward. Tunaambiwa, in other words, he became a backbiter, a backbiter, a cruel critic. Yaani Dan alitumia hiyo kipawa yake in the opposite way. Akakuwa ni mtu ambaye is a cruel critic and a backbiter. Yaani kama ni kumzungumzia mtu vibaya, kumchambua mtu, tunaambiwa ya kwamba Dan alikuwa anachambua watu na akawa ni mtu wa kufitini watu, kuwakosanisha watu. Na inasema ya kwamba Haskell anaendelea kusema kwamba the cruel critic who always detects the evil in others and speaks of it first has the gift of judgment misdirected. Inasema ya kwamba wale watu ambao huwa wanachunguza tabia za watu na kuanza kuwaongelea, hao watu huwa wako na kipawa cha judgment, lakini wanaitumia vibaya. None who persists in this work can ever enter the kingdom of heaven, for the accuser of brethren was cast out of heaven. Hakuna mtu ambaye anaendelea kwenye hii kazi ya kuchambua tabia za watu, kufitini watu, ataingia wapi? Ufalme wa Mwenyezi Mungu. Na wale ambao ni wenyeji wanajua kwamba nimezungumzia hili suala sana, na hata Ellen kutoka Ziwa ambaye amekuwa pamoja nasi kwa karibu miaka 7 sasa hivi atakubaliana nami ya kwamba dhambi ya aina hii ikiachiliwa ienee kanisani, mwisho wake ni kwamba itakuja kupasua kanisa, si ndio Ellen? Yeah. Katika dhambi ambayo ni hatari zaidi kanisani mwa Mungu ni dhambi ya Dan, dhambi ya kufitini, dhambi ya kuzungumzia watu vibaya, dhambi ambayo ya kuwekelea watu mambo ambayo haiko. Ni dhambi ambayo iko na athari kubwa sana kwenye kanisa. Na kama kuna mshale ambaye shetani ametumia na akaweza kufaulu kwa asilimia kubwa ni mshale. Watu wa aina hii watavunja boma, watakosanisha watu wengi kwenye vijiji, Na watafunga makanisa mengi, watavunja na kuleta division kwenye makanisa mengi. Be very careful. Usiwe na roho ya Dan wapi? Kanisani. Usiwe na tabia ya Dan kanisani. Utaharibu pakubwa na utakosanisha watu wengi. Let us be very careful on that. Na utapata ya kwamba watu kama Simeon na akina Levi ambao walikuwa wauaji, walikuwa na hasira kali mbaya sana, wali overcome hiyo karakta mbaya. Lakini kama kuna tabia ambayo inahitaji neema sana kuiovercome, ni tabia gani? Hii tabia ya Dan. There is more hope kwa watu kama Simeon kuliko akina nani? Dan. Na Yesu, unajua Yesu aliondoa Dan kwa hiyo list intentionally ili afunze kanisa lake ya kwamba roho ya Dan ikiachiliwa isambae, inafanya kazi mbaya sana. Wale ambaye they've been with us for some time wanaelewa hii element vizuri, because some of us si kusikia tumesikia, si kusoma tumesoma peke yake, but we have experienced first hand this particular effect. Tufungue madirisha saa hizo sehemu, tufungue madirisha, hata hii mlango tufungue. Oh, kuna kelele. Oh, nimeambiwa kelele iko. Muziki ikianza tutafunga. Yeah, so tunaambiwa kwamba these are character names. Character names in the sense, watoto wa Yakobo kuna tabia fulani walikuwa nazo, na pia kwenye siku za mwisho kuna tabia 144,000 watakuwa nazo, na 144,000 wataingia kwenye makabila tofauti tofauti. Mfano, ukisoma Genesis 49 verses 14, acha nisome na Kiingereza. Inasema, Issachar is a strong ass couching down between two burdens. And he saw that rest was good, and the land that it was pleasant, and bowed his shoulder to bear, and become a servant unto tribute. So tunaambiwa kwamba Isakari alikuwa ni kama punda mwenye nguvu ambaye alikuwa analala chini kwa utulivu, kwa uvumilivu, anawekewa mzigo na alikuwa anabeba mzigo bila kulalamika. Hii inaashiria watu wenye tabia ya punda. Punda iko na tabia gani? Si inabeba mzigo, burden bearers. Kwenye kazi ya Mwenyezi Mungu kuna wale ambao wanabeba mzigo mzito kabisa, hasa wale ambao wamehusika katika kuanzisha na kulea kanisa kwenye sehemu fulani. Kwenye historia ya Kiadventista, yule mtu kabisa ambaye alikuwa na tabia ya Isakari ilikuwa ni James White. Sikumzungumzia sana, lakini tangia mwaka wa 1847 James White alifanya kazi kubwa sana kwenye kanisa la Kiadventista, kiasi kwamba alipokufa pioneers wengine wakasema ya kwamba huyu mzee alikuwa anafanya kazi ya watu 10, na baada ya kuondoka kwake hakuna mtu ambaye atajaza ama atavaa viatu ambaye alikuwa anavaa. He was a burden bearer. Yeye ndiye alishughulikia organization ya kanisa. Yeye ndiye alishughulikia kanisa ianze mahospitali na mashule. Yeye ndiye alishughulikia kanisa ikaanzisha publishing house. Yeye ndiye alishughulikia foreign missions ikaanzishwa. Injili haingefika Afrika Kama haingekuwa through the leadership of Elder James White. Mbingu ingetaka kitu yoyote ifanyike kwenye kanisa, Ellen White anaambiwa mwambie mzee tunafaa kuanzisha publishing house, na anaenda kibarua 40 acres, anafyeka nyasi, pesa anapata, anaenda kuchapisha makaratasi. Yeye alijenga msingi wa imani ya Kiadventista. Ni mtu ambaye ninapendezwa na historia yake, ndio maana hata kijana wangu anaitwa James White. Huwa namuombea sana akuwe kijana mzuri na afuate mapito ya James White mzee. Najua kuna majina mengine inahitaji maombi sana, maana shetani anachukia. Si mnapatanga Emmanuel, napata Emmanuel anavuta bangi, na hiyo ni jina ya nani? Napata mtu anaitwa Danieli lakini anakunywa pombe. Yaani shetani huwa yaani hataki kabisa watu wakuwe na tabia za watu wa Biblia. Ndio maana kama umempa mtoto wako jina mzuri, muombee shetani asimteke nyara.
Ukienda kwa jela ni ukienda kwa jela
Mzee anasema ukienda kwa jela akina Joseph ni wengi, akina Simon ni wengi. Yaani unashangaa. Wazazi walikuwa na nia mzuri wakipeana jina mzuri, lakini shetani pia alikuwa na mpango. Akasema huyu Yusufu, huyu atakuwa my slave, huyu Emmanuel, huyu atakuwa mtu wangu, huyu nani? Sawa sawa. So tuna deal na character names. Ukienda kwa mtu, tabia kama Judah, the name of Judah 49, Genesis 49 verse 8 inasema, Judah, thou art he whom thy brethren shall praise, thy hand shall be in the neck of thine enemies, thy father's children shall bow down before thee. Judah is a lion's whelp. From the prey, my son, thou art gone up. He stooped down, he couched as a lion, and as an old lion, who shall rouse him up? The scepter shall not depart from Judah, nor a lawgiver from between his feet, until Shiloh shall come, unto him shall the gathering of the people be. Hey! Judah alipewa sifa nyingi sana. Ndio maana Yesu alitoka kabila gani? Juda. Juda ni watu ambao wako na sifa za uongozi, watu ambao wanaaminika. Unaona, kama umesoma stori ya Yakobo vizuri, Ruben alipoomba apewe Benjamini wampeleke kule Misri, baba hakukubali. Lakini Juda alipoongea, baba akafanya nini? Alikuwa anaaminika na baba yake, he was trusted. Na ndio maana baba alipotamka maneno ya Juda tu ilikuwa ni baraka, na ni verses nyingi za baraka. Kuna watu watakuwa na sifa kama hizo, watu ambao wakipewa kazi ya uongozi wanafanya vizuri sana, na ni watu ambao wanaaminika na wanafanya kazi kwa uaminifu. Juda ali-earn hiyo respect na trust ambayo alikuwa nayo, na kuna watu watakuwa na hizo tabia. Kuna watu pia wa Ruben, inasema Ruben art my firstborn, my might and the beginning of my strength, the excellency of dignity and the excellency of power. Unstable as water, thou shalt not excel, because thou wentest up to thy father's bed. Thou defilest thou it. He went up to my couch. Yaani Ruben tunaambiwa alikuwa firstborn wa Jacob, lakini shida yake ilikuwa ni moja, alikuwa unstable as the waters, alikuwa hana msimamo, alikuwa ni mtu wa kuyumbayumba. Akiamka asubuhi ako hapa, Saa 5 anaongelea hii, saa 10 ako kwingine. Unstable. Akiona hii fundisho anabebwa, ingine ikifika anabebwa, ingine ikifika, bila msimamo. Lakini in the old age ya Ruben tunaambiwa kwamba aliokoka na kuovercome his unstable nature. Hata hiyo hali ya kubetray baba yake, Ruben alitubu na akawa mtoto mzuri kwa Yakobo. So kuna watu ambao wako hawana msimamo, lakini wata overcome hiyo nature ya kutokuwa na nini, msimamo. Ukisoma tabia ya Simeon na Levi mtapata ya kwamba ni watu walikuwa na hasira kali kali kiasi kwamba wangemwaga damu, na baba yao akawaambia, "Cursed is their anger." Lakini mwishoni Simeon na Levi wali overcome hiyo tabia mbovu, na hata Levi mwenyewe akafanywa kuwa mtumishi wa Mwenyezi Mungu. Nyumba ya Levi, the whole of it, ikafanywa kuwa nyumba ambayo ingetoa the high priest, na the other Levites walikuwa wanafanya kazi ya kumtumikia Mwenyezi Mungu kwenye hekalu. Yaani Levi ni mtu ambaye aliokolewa kwenye shimo ya mbali. Alikuwa ni mtu hatari, lakini Mungu alimuokoa na akamfanya kuwa kuhani wake. Kuna watu ambao kabla ya kumjua Yesu walikuwa ni watu hatari, watu wakatili. Hata ukisoma vizuri hapo, Simeon na Levi walikuwa watu wakatili, lakini Yesu akawaokoa, waka overcome hizo characters, na Mungu akawafanya kuwa wachungaji, watumishi wake. Kuna watumishi wa aina hiyo Mungu amewatoa mbali. Watakuwa kwenye laini ya Levi, kutakuwa na watu wa laini ya Simeon, kutakuwa na wale wa Juda, kutakuwa na wa Ruben, kutakuwa na wa wapi. Kumbuka ya kwamba wewe si kazi yako kuanza kujiweka tribe utakuwa. Si kazi yako useme mimi ni wa Simeon, mimi ni wa Levi, mimi ni wa Juda. Hapana, we pambana tu ingie wapi? 144. Yesu mwenyewe ndiye atakuweka tribe yako. Be an overcomer. Simeon hangewekwa hapa kama hange overcome tabia yake. So you cannot, huwezi baki na tabia mbovu na uexpect uingie wapi? Hapa. Those are character names. Character names. Names ambazo wame overcome. Haya. Kwa mambo na Revelation 7 tumejifunza mambo mengi sana. Tumejua seal ni nini, tumejua wind ni nini, tumejua mark of the beast ni nini, tumejua image of the beast ni nini, tumejua how does one receive the seal of God, tumejua sealing message ilianza wakati gani, tumejua watu wangapi watapewa the seal, tumejua hizo 12 names zinamaanisha nini. Revelation 7 verse 9, kuna sehemu inazungumzia kuhusu great multitude.
Mtumishi,
Yes.
kuna mahali
Yes.
chini ikaanza ilianza mwaka
Ilianza mwaka wa 1848. Yes.
Huko nyuma hakuna.
Huko nyuma sealing haikuwa imeanza. Yes.
Mpaka wakati
Yes. Sealing ilianza 1848 na itaendelea hadi mlango wa rehema ufungwe. Mlango wa rehema tu ukifungwa hivi, yule malaika wa kutia muhuri anafanya nini? Anarudi. Kuna sehemu ukisoma kwa roho ya unabii Inasema ya kwamba Ellen White aliona malaika watatu akimaliza kazi yake, akakunja mabawa zake na akapeperuka akafika mbinguni na akaenda moja kwa moja hadi patakatifu mno, the most holy place. Akamkuta Yesu akiendelea na kazi ya upatanisho akiwa na chetezo, hiyo kitu yenye inatoa moshi white smoke. Akamwambia Yesu, kazi ulionipa nimeshamaliza. Yesu akatupa hiyo chetezo pa, na akaongea kwa sauti kubwa akasema, yeye ambaye bado ni mdhambi na aendelee kuwa mdhambi, yeye ambaye ni mtakatifu na aendelee kuwa nini? Mtakatifu. Na akaenda maji moja kwa moja akatoka kwenye chumba hicho cha pili, the most holy place, patakatifu mno. Yeah. So kabla ya 1848 hakukuwa na sealing, kwa maana kazi ya malaika watatu wa kutia muhuri haikuwa imeanza kirasmi. Unajua mbingu inafanya kazi na order, lakini si ya kwamba hakukuwa na watu wa Mungu, si ya kwamba kazi ya wokovu haikuwa, ilikuwepo, lakini hawakuwa wanatiwa nini? Na hii muhuri iko na majina mangapi? Tatu. Tusome kitabu cha Ufunuo 3:12.
And it said, saying Amen,
Revelation 3 verse 12.
Or 3. 3 verse 12. Him that overcometh will I make a pillar in the temple of my God, and he shall go no more out, and I will write upon him the name of my God, and the name of the city of my God, which is New Jerusalem, which cometh down out of heaven from God, and I will write upon him my new name.
Sawa sawa. Hiyo tumesoma kuhusu kanisa la Philadelphia ambao the overcomers in the church of Philadelphia watakuwa na majina mangapi? Matatu. To him that overcometh, yani the overcomers kwenye kanisa la Philadelphia watakuwa na jina la kwanza ni jina mpya, the name of God. Ya pili, the name of the city of God, the New Jerusalem. Ya tatu, jina mpya ya nani? Jina mpya ya Yesu watakuwa nayo hapa, the seal of God. Ukienda kwenye Early Writings page 15 paragraph ya kwanza inasema the 144,000 were all sealed and perfectly united. On their foreheads was written God, New Jerusalem, and a glorious star containing Jesus' new name. Yaani 144,000 pia wako na majina mangapi? Majina matatu. Page 15 paragraph 1 of Early Writings. 15, yeah. 15 paragraph 1. Yes?
Swali
Though swali nataka
kuhusiana na hiyo kondoo. Na tukiangalia katika kitabu cha Revelation 14 verse 1, naona ikirejelea majina mawili, ni tofauti gani iliyopo kati ya hayo majina ishirini na hiyo majina matatu yenye yameongelewa katika Revelation 14 verse 1?
There is no difference. Ni ile John in Revelation 14 verse 1 alitaja jina moja, but previous to that alikuwa ametaja jina ngapi? And when you come to the spirit of prophecy, it becomes more clear ya kwamba the 144,000 have the three names wapi? In the forehead. Unajua John Akitaja kwamba they had the Father's name on the forehead, hajasema ya kwamba hawakuwa na ile ingine. There is a form of consistency, ni ile tu alitaja jina moja. But kwa yule ambaye ako keen atarealize ya kwamba the overcomers in the Church of Philadelphia bado ni kundi la 144,000. Sijui kama umenipata vizuri. Overcomers, washindi kwenye kanisa la Philadelphia bado ni kanisa gani? Ya 144,000. Ndio maana there was a time nilikuwa nafunza kuhusu the Church of Philadelphia na Laodicea, na nikaeleza vizuri ya kwamba Laodicea si kanisa la Mungu. Mungu hataki kanisa lake likuwe in a state of what? Laodiceanism. Laodiceanism ni hali ya uvuguvugu. Maybe Mungu akinipa nafasi nitazungumzia hiyo kesho, but just keep that in mind ya kwamba 144,000 and the overcomers in the Philadelphian church is one and the same thing. Nataka uende usome makanisa yote saba, utapata one unique thing na kanisa la Philadelphia. Hawakukosolewa kwa dhambi hata ngapi, na ni kanisa ambayo inaishi just before the coming of Christ. Ndio maana there is a point anasema, verse 11, Yesu anasema, "Behold, I come quickly." Kwa makanisa mengine Yesu hatumii hiyo term ya "Behold, I come," no, because the Philadelphian church ni kanisa ambayo it will be there Kristo akifanya na nini? Yeah. Hiyo iko, there is a study I prepared back in 2019 na Uriah Smith kabisa ameweka vizuri. The Philadelphian Church bado ni the group of the 144,000. Na hii mafundisho the pioneers understood. Mimi kitu kama hii sikuwahi sikia nikiwa SDA, but it is a fact. It is a fact. It is a fact. Hiyo sita nini sana because it's a study on itself. Tuende Revelation 14 verse 1. Nataka nisomewe kwa Kiswahili verse 1 hadi verse 5. Yes, my sister there, msichana ya Gashiri kutoka Londiani. Tuko pamoja? Sawa. I hope when you are on your phones tuko pamoja. Gogo alikuwa anasema tukiwa Kaita kule, kuna statement tulisema Biblia, simu si nini? Biblia, and it should not replace what? Yeah. And by the way, we should have that culture. There is a culture inakuja whereby simu ina replace Biblia. It's not a good culture. It is a snare ambayo shetani anatuletea. Unajua kuna siku moja hizi simu hatutazitumia kama wana matengenezo, na kama umekuwa tu ukizitegemea. That's why you need to have a hard copy Bible, hard copy nyimbo za Kristo, hard copy SOPs, hard copy books of the pioneers. There is a time itatusaidia. Alafu mimi nilinotice there is a way in which it's different reading the Bible hard copy and reading it from the Bible. There is a way in which our mind ina capture mambo photographically. Ushaifungua, ushaishika verse fulani kwa Biblia yako na macho yako inajua inakuanga hii sehemu ya Biblia yenye ukipewa Biblia ingine hautapata hiyo verse, lakini yako utapata.
That is how memory zetu ziko. It captures everything photographically. Eh? And ni ile Biblia huwa ina shift, inaenda juu na chini, ina confuse memory, haishiki vizuri. But Biblia and hard copy books, akili ina retain. Na unajua hiyo light ya simu si sawa na ya kitabu. Ile ingine it has got some effects kwa macho, lakini hii ya kitabu kuna venye it goes well with our natural eyes. Hiyo ni by the way, because nimekuwa nikiona some trend which is coming up and it's not a good trend for reformers. Kuna sehemu nilienda na watu hawakuwa na Biblia, they only had phones. It's not a good trend altogether. Let us be old fashioned. We be old school and we have our old fashioned Bibles. Unajua hizi ni old fashioned. Biblia ni old fashioned. Imekuwepo tangu zamani na itaendelea kukuwepo. Ni fashion ya zamani. Tuko pamoja hapo? Mtu wa msomaji wa Kiswahili amekuwa on. Yes, Zipora, tusomee.
Si kusoma, kuna kitu nataka niweke clear.
Niweke clear. Okay, ni ile before nini si, huwa sijazoea kupeana maswali katikati ya somo. Nadhani acha ni kuallow you the last one so that if someone has an issue ikue baadaye.
Kwa hiyo story ya 144, nimeona watu wanaleta mambo mingi mingi kwenye masumbuko kuwa 144 hawaonji mauti. Ukimuuliza kuhusu hizi quotations zenye Brother Bright amesema, anasema bado mbinguni, na pia kuna huyu Sister Falo, sijui kama alikuwa kuna story ilisema ya USA, anasema pia yeye atakuwa kwa 144. Alafu sasa nimepatana na watu wenye wanasema mimi sielewi tofauti ya amani na wivu.
Sawa sawa, hizo ni maswali ambayo tukimalizia tutazijibu, lakini vizuri umeziweka. I have 10 minutes. Sawa sawa. Sitachukua swali nyingine, lakini mzee, naomba tu niruhusu nitumie the 10 minutes nione chenye nitabakisha. Yeah. Tuende, msomaji amepatikana. Haya, nisomee 1 to 5.
Nasema hivi, Revelation 14:1-5. Kisha nikaona, na tazama, huyo mwana-kondoo amesimama juu ya mlima za Lebanoni. Ufunuo 14 mstari wa kwanza hadi wa tano nasema hivi: Kisha nikaona, na tazama, huyo mwana-kondoo amesimama juu ya mlima Sayuni, na watu 144,000 pamoja naye, wenye jina lake na jina la Baba yake limeandikwa katika vipaji vya nyuso zao. Nami nikasikia sauti kutoka mbinguni kama sauti ya maji mengi na kama sauti ya radi. Na hiyo sauti niliyoisikia ilikuwa kama sauti ya wapiga vinubi wakivipiga vinubi vyao na kuimba wimbo mpya mbele ya kile kiti cha enzi na mbele ya wale wenye uhai wanne na wale wazee, wala hapana mtu aliyeweza kujifunza wimbo ule, ila wale 144,000 walionunuliwa katika nchi. Wakasema, hawa ndio wasiotiwa unajisi pamoja na wanawake, kwa maana ni hawa ndio Wamfuatao Mwana-Kondoo kila aendako. Hawa wamenunuliwa katika wanadamu, malimbuko kwa Mungu na kwa Mwana-Kondoo. 5. Na katika vichwa vyao hawakuonekana kuoga, maana hawana mawaa.
Sawa sawa. Naona hili somo tutamaliza kesho afternoon, maana nimekuwa nikipiga hesabu hata niharakishe vipi, I cannot be able to handle it in such a way that it will be understood by our visitors. Si kuna watu ambao wanasikiza hili somo for the first time? Inua mkono kama you are hearing it for the first time. Yeah, we have people who are hearing it for the first time. Na hili somo la 144,000, when you are hearing it for the first time, ni ngumu sana uielewe to the point utakuwa na uwezo wa kuifunza. Najua my sister Liz anajua hapo vizuri. Nilikuwa nafunza kule Cherus na nilikuwa nawaambia hili somo, make sure if you are planning to teach, fanya study very deep. Maana saa zingine unafika pale unawaambia niko na Bible study nataka niwafunze. Ukisimama unaulizwa maswali unachanganyikiwa. Maana kule nje kwenye makanisa mengine wako na mafundisho ya kwao kuhusu 144,000. Wako na objection juu ya fundisho hili. So you must sink your shaft very deep. Lazima jembe lako liingie ndani ya mchanga vizuri when doing a study on this question. Kama maswali ambayo Zipora ameuliza, kujibu hiyo swali si rahisi. Nakumbuka.